Justin,
Naam baba.
naenda Mbeya,
Ndio.
hilo nalijua.
Ni kweli baba.
Sasa nakuomba please over please Justin, zile sadaka zote za katikati ya wiki kusanya effectively,
Ndio. Ndio.
alafu nitumie kwenye namba yako.
Sawa sawa baba.
Lakini wewe ile pale pesa kama jiweke kwenye bahasha yako, sawa?
Ndio. Sawa sawa baba.
Lakini sasa kingine nakuomba, fanya yote watu wa kila atakayeshuhudia, kila atakayefanya nini, kama kuna wageni watakuja wajitambulishe, fomu watajaza, wanaacha chochote, sawa?
Ndio. Ndio baba. Sawa sawa baba.
Sina mambo mengi.
Nimekuelewa baba.
Ah, Aposto.
Haya, sawa Justin, tutaonana sawa.
Asante sana baba.
Nikutakie mchana mwema.
Na kwako pia baba.
Maagizo fata.
Nitafuata kama ulivyosema baba. Safari njema.
Amina. Sasa ndugu yangu, mi naenda Mbeya, sawa?
Ah, najua Aposto.
Sawa. Sasa bwana, wewe Mbeya ni mwenyeji, hivi ni kwenu au ulishaenda kufanya kazi kule?
Aposto bwana, mimi Mbeya ndo niko zaliwa. Ndio.
Sasa sikiliza, sawa? Mimi naenda Mbeya. Kwa hiyo ninachotaka, wewe si mwenyeji kule, nataka niambatane na wewe.
Aposto, mimi hicho nikutoe wasiwasi. Mimi Mbeya najua vichochoro vyote, njia zote, nitakuchorea njia moja baada ya nyingine, upite wapi usipite wapi.
Nataka unipe connection Mbeya.
Niachie mimi. Aposto, nikuhakikishie tu kitu cha muhimu cha kuja nacho Mbeya ni moto ulao. Ukisema tu moto ulao, Mbeya si wanasema maji mara moja tu yameshaiva. Wewe sema tu moto ulao, alafu kule sauti wa baba, yaani ukibeba tu bezi Mbeya Umewamaliza.
Haleluya. Haleluya.
Umewamaliza. Alafu ukiingizia na Kinyakyusa.
Oh.
Ni nani mama, ni nani atachomoa?
Ah, basi. Kijana na maneno mengi. Okay, issue ni kwamba cha kwanza mimi nataka nikufanyie surprise. Nataka nikupandishe ndege, nikukatie tiketi ya ndege.
What a miracle. What a miracle. You done for me. Oh, Apostle, Apostle.
Nilishawaambia kwenye kile kikao, ni wakati wa kupiga pesa, sawa? Cha msingi wewe nisikilize mimi. Mimi nataka nini? Fatisha, sawa? Okay, tiketi na kutumia leo, tiketi ya ndege, tunaenda Mbeya, sawa?
Apostle, acha Apostle.
Aya.
Kwenye familia yetu hakuna aliyewahi kupanda ndege na babu yetu sisi aliachaga laana. Lakini wewe umekuja kuiondoa hiyo laana.
Navunja. Naitwa nani?
Apostle.
Aya, nikutakie jioni njema.
Ba mchungaji.
Naam mama.
Kadri siku zinavyozidi kwenda waumini wanaputika kanisani kwetu, na hili linatakiwa tulichunguze kiumakini zaidi, na ikiwezekana tufunge. Huenda kuna mahali tumemkosea Mungu.
Wazo lako ni zuri, lakini nataka nikutie moyo kwamba hawa unaowaona ni wengi sana, ni wengi sana. Mungu haangalii wingi wa watu mama. Mungu anamwangalia mtu huyu mmoja. Mungu anakusudia mtu huyu mmoja. Biblia inasema hivi, shambani mwa Bwana mavuno ni mengi sana, lakini watendakazi ni wachache. Hawa ni watendakazi wa Bwana ambao Mungu amewakusudia hao mama.
Aha!
Ah, vijana mpo kitambo tokea la saba
Ndugu yangu Bonge, za siku hatuonani. Sasa ngoja nikupe mchongo mwanangu.
Mchana nampata.
ApostoMboneke si unamjua? ApostoMboneke anaingia Mbeya. Mwanangu, hii sio ya kukosa.
Unasikia? Mimi hapa hadi mpenzi wangu tuliachana, nasikia na mahusiano yanarudi.
Mimi nina madeni wanangu, nina madeni.
Kikubwa sadaka.
Sasa nakwambia kuhusu madeni, sijui mahusiano, jamaa na clear. Na kingine zaidi, hata kwenye mikeka kama unaoga una beti una beti unaliwa. Akikuombea yule mshikaji kanji bai ndio unamkula mikeka yake.
Serious issue.
Mimi nakwambia
Baba, utajiri huu hapa.
Mimi mwanangu naenda, mimi naenda na mkeka wangu, naenda ukaombewe huko huko.
mimi
Tunabeti huko huko.
Unasikia?
nenda kubetia kanisani.
Janeti unamkumbuka? Alinikataa yule. Naenda kwa Apostle, mahusiano yangu tena yanajirudia.
Sasa ngoja nikwambie, kikubwa tukutane kanisani kwenye ibada. Tukutane kwenye ibada. Sadaka, kikubwa sadaka.
Jumapili kikubwa sadaka.
Mimi leo wiki anarudi.
Wa.
Tutajua kaka.
Hamtaamini utajiri huu hapa.
Oe.
Apostle Mboneke anakuja. Au utajiri huu hapa.
Kuokoka ni lazima.
Unajua jamaa angeongelea vitu vya kuombewa apunguze mwili ingekuwa bora zaidi kuhusu
Mwili ungei linene kama lipipi.
Kitambo mkazi.
Ah, ni muda sana.
Mwanangu ni hatari.
Ah, si unajua sisi tuko Dar es Salaam huko tunapambania maisha, kupata riziki.
Yes. Yani
Kwa hiyo kuachana kitu kama hiki ni jambo la kawaida.
mwanangu, kupambana pambana jambo la kawaida hii.
Kwa hiyo bwana ni muda sana. Sasa ndugu yangu, wewe ukiona mimi nimerudi Mbeya, ujue kuna jambo.
Ni kitambo. Ndio, ndio.
Manake mimi nimeleta fursa.
Sawa. Yeah, yes.
Sasa nikaona hiyo fursa isiende mbali, ije kwa mwanangu.
Yeah, si ni ndugu, si ni ndugu mwanangu.
Si ni ndugu.
Yes.
Sasa bwana, kama umewahi kumsikia ApostoMboneke,
Ndio. Mboneke.
ApostoMboneke,
Huyu huyu nani?
ya huyo huyo.
Yes, vizuri.
Sasa bwana anakuja Mbeya, anakuja Mbeya, anakuja kufanya huduma.
Okay. Sawa sawa.
Sasa ile huduma yake bwana, si unajua hapa miujiza alifanya Yesu tu. Sisi kama watu, sisi tunafanya maigizo tu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya pale, tunatenga bahasha.
Yeah.
Tukishaitenga bahasha, tunamlipa mtu, manake anaigiza. Sasa mimi nikakumbuka enzi zako zile ulikuwa unafanya unyama fulani hivi, alafu sasa naona umebadilika kidogo, lakini nikasema hii fursa lazima ije kwako. Kwa mimi mwanangu, mimi nataka wewe uje uigize pale.
Yes.
Tutakutafutia kahusika fulani, aidha uigize kama kilema au bubu, vyovyote vile ambavyo utaona huko una fiti. Kwa hiyo nikasema hii posho isimpite mwanangu.
Yeah. I say, I say, I say.
Bwana.
Yes, ni jambo zuri yes, ni jambo zuri umenikumbuka, unajua umenikumbuka.
Yeah. Yeah, siwezi kukuacha.
Lakini mkazi, ukinitazama sasa hizi, huoni kama kuna utofauti hivi?
Yeah. Yeah, nashangaa saizi umezitoa zile rasta zako mwanangu. Wapi zilikuwa zile ndio zikionekana sasa unaua kila kitu.
Da.
Rasta.
Right.
Umekatakata.
Life mwanangu. Mkazi, maisha yanabadilika ndugu yangu. Maisha yana change sana. Ah, Medei yule sio Medei yule tena.
Oh.
Kabisa, yani yule mwenye mbanga za ajabu, yule mwigizaji anaimba, sio anafanya nani, sio Mei yule tena.
Namaanisha nini sasa kama unataka
Huyu ni Mayday mpya kabisa. Iko hivi ndugu yangu, mi nimeokoka pure kabisa.
acha masiala bana, kuokoka bongo, kuokoka hapa duniani hapa na wewe.
Yeah. Yes. Sasa ndo nataka nikwambie, yani nimeokoka serious, hizo mbanga sina, namtumikia Mungu wa kweli kabisa. Yale masuala ya ganja, sijui fegi, sijui mitungi, sijui kuimba, sijui bongo flava, sijui kuigiza, yani hizo mambo sina. Na nimeokoka na namtumikia Mungu serious ndugu yangu.
Mede, nimekuletea hela, nimekuletea hela Mede. Usipoteze hii hela Mede. Na hiyo hela ukiipata kwa maisha ya Mbeya hapa, Unakula mwaka mzima. Tunaonana 2028 au 2030. Mpunga mrefu.
Najua, najua, najua mwanangu,
Alafu hatuishii hapa, tunazunguka mikoa mingine. Tukitoka hapo watu wakikupenda sasa, tunaanza kuzunguka mikoa mingine ambayo hawakujui. Unaenda kupiga hela kwa.
najua ndugu yangu, lakini hiki ambacho unaenda kukifanya au ambacho unanipa nikifanye, cha kwanza ni kufuru kwa Mwenyezi Mungu, ni kufuru kabisa kwa Mungu ndugu yangu. Alafu sio pigo, mwisho wake ni mbaya sana, mwisho wake haujawahi kuwa salama, si unanielewa? Hapa nazungumzia Mungu wa kweli kabisa, sio huyo wa maigizo ambaye mnamtaka. Na hayo maigizo ambayo unasema aliyafanya Yesu, wanayafanya watu saizi kwa Mungu lili kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Ndugu yangu umeanza kuniletea injili sasa. Niletea injili kwenye maisha ya kweli sasa, naye mwanangu unazingua hapo.
Eh,
Basi fresh, yaani naona unakataa.
Mkazi, wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, lakini hiki ninachokwambia mwisho wake ni mbaya.
Ndio.
Hakujawahi kuwa na mwisho mzuri kwenye hiyo ishu ambayo unaifanya.
Injili hizo. Oya, basi fresh, ngoja nikacheki michakato tu hapa naona injili nyingi mwanangu, yani kwa
Mkazi. Sawa mwanangu. Da.
Minashi, is that you? Wow, jamani. Kuna umepata shida gani ndugu yangu?
Changamoto tu rafiki yangu.
Nini shida jamani?
Ah, kawaida tu nilikuwa nimelala nilivyoamka nikawa naona kama mabadiliko. Ndio hivyo siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndo kama unavyoona.
Ulikuwa uko binti mzuri, uko vizuri. Sasa hivi nakuta mkono umejikunja hivi. Hey, Yesu wangu. Huyu ni shetani, ni shetani kabisa, ni ibilisi. Shetani anataka kuharibia maisha yako rafiki yangu. Ni shetani. Hawa unaonaje?
Shetani nimekubali. Ni kweli ni shetani, ndio maana sasa mi kuna rafiki yangu ameniambia atanipeleka kwa mganga mashuhuri.
Yeah. Mganga? Kwa hiyo ndugu yangu, baada ya miezi yote miwili bado unaamini kuhusu waganga? Waganga watakutapeli. Waganga hamna kitu, ni waongo. Ushaona? Mimi hapo unavyoniona sasa hivi, Yesu amenibadilisha. Zile bongo flava zote nimeacha. Kanibadilisha sasa hivi tena sitegemei yale mambo ya sangoma. Kwanza nilivyookoka, nimejua kwamba nilikuwa ninachelewa. Unajua kwa Yesu ni bamba, mambo ni super super. Ushaona eh? Yaani lolote unalomuomba huyu Mungu anakujibu. Neno lake linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwenye Mathayo 7:7. Ni jambo gani la kumshinda Mungu aliye hai? Hiyo kesi yako ya mkono ni ndogo sana. Mungu anafufua wafu, anaponya wagonjwa. Kuna mchungaji wangu ambapo nimeokokea. Yaani pale ukifika utaona mkono wa Mungu. Shida yako ni ndogo sana rafiki yangu.
Yesu kwa wachungaji hawa sasa hivi au kuna wachungaji wengine toleo jipya?
Hapana. Kwani umekutana na mchungaji gani? Au kuna mambo umekutana nayo huko? Mimi mchungaji wangu namuongelea ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Eh? Unajua imepita muda sana tujaonana. Sijajua umepitia changamoto gani. Yamkini labda ulikutana na manabii feki, watumishi wa uongo, lakini ninakwambia katika hao wote wapo watumishi wa Mungu wa kweli. Na ni huyu ambaye ninakwambia ambapo nimeupokea mimi. Naomba twende. Shetani asiharibu maisha yako. Wewe ni binti mrembo. Sasa hivi anakukunja kama mkono hivi. Utawezaje kufanya kazi? Eh? Hata kuharibia hata usiolewe. Sasa unaolewaje ndugu yangu? Nabidi yani anataka kuharibia huyu shetani. Ushaona? Twende kwa huyu Yesu ukapone. Kwa Yesu hakuna jambo linaloshindikana. Eh? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Okay. Kazi niliyokupa umeshaifanya?
Ya, nimeshaifanya.
Una uhakika hao watu wote ambao umewapanga wataenda straight?
Kila mtu anakwenda kwenye utaratibu na wanafuata maelekezo. Hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti.
Nisikilize, ni kwa sababu ni watu wageni. Je, uliwafanyia lieso kabla ya kuambia?
Tulifanya lieso kama kabla ya siku 2 kabla ya ibada. Maanake tulifanya mazoezi wa kuanguka mapepo wote wako sawa.
Sawa, mimi nakutegemea sana.
Hata usijali.
Maana mimi kwenye mambo yangu nataka ukiharibu, yani ukiharibu unajua system yangu. Yani ukiharibu sheria zangu nazijua sawa.
Naelewa. Naelewa. Hii ni biashara yangu, siwezi kuiacha iharibike.
Ah, sawa. Nikutakie jioni njema, sawa?
Sawa.
Nenda kazi wasisitize, sawa? Endelea kuwasisitiza, sawa?
Shida.
Mdogo wangu, kila siku nakuambia mdogo wangu. Hebu nisikilize mdogo wangu.
Mimi sielewi, unasikia?
Sikiliza mdogo wangu, twende bwana kwa Pastor Mboni.
Yaani sikiliza, hebu nisikilize,
Nisikilize. Hebu nisikilize kwanza na wewe. Nisikilize.
Unajua mimi nao michongo mingi ya kufanya. Sasa hapo unaponiambia masuala ya kazi aisee.
Sikiliza. Hebu nisikilize, najua kama unanizingua.
Nakusikia sister.
Nakwambia hivi, Pastor Mboneke, watu wengi wanafanikiwa. Twende mdogo wangu, utapata kazi wewe.
Sasa hii time hapa yenyewe natakiwa niende kwenye interview nikafanya.
Hapana, hapana, interview wapi? Twende kwanza kwenye maombi.
Sasa maombi, sikiliza wewe, maombi na kazi, ulishawahi kusikia wapi maombi yanasaidia kazi?
Mimi mwenyewe
Kazi tunatafuta. Nyie mnaenda mnaombewa kila siku. Wewe unataka mimi niende kwenye maombi kufanya nini sasa hivi?
mimi nakwambia twende kwa Pastor Mboneke, ni kiboko.
Sasa leo huu ni muda naenda kutafuta kazi sister.
Twende mdogo wangu. Mdogo wangu twende, yani uchukue hata muda. Hebu twende bwana. Twende mdogo wangu, twende, twende.
Unanilazimisha tu bwana. Nikikosa hiyo kazi huko.
Sasa wewe Medi, umekuja kufanya nini huko? Eh?
Acha wasiwasi.
Wasiwasi gani? Wewe ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe tumeongea vizuri kabisa, au umekuja hapa kuniharibia?
Sikia mkazi. Wewe ndugu yangu wa kitabu, mimi sijaja kuharibia hapa. Sikiliza, mimi nimekuja tu. Nataka nione vile manabii wa uongo wanafanya. Yaani vile wanafanya. Mimi siko kwa ajili ya kuharibia kabisa. Nataka nione tu vile ambavyo wanafanya.
Bana bana, yaani ndugu yangu mimi nikwambie tu ukweli. Naomba usiniharibie. Wewe umekataa, umekataa. Naomba utulie, usiniharibie mambo yangu.
Ondoa wasiwasi. Mimi sikuharibii mzee. Nimekuja tu nione vile manabii wa uongo wanavyofanya. Acha wasiwasi, ondoa wasiwasi.